Ingefanyika build up before penalty au tukio lililoenda kusababisha lizae penalty kabla mpira hujaenda kwa Elie Mpanzu, ingeonekana kulikuwa na viashiria vya foul.
Foul, yes.
Na kukumbusheni goli moja ambalo walilifunga Arsenal mchezo wa 2-1. Mchezo huo wa 2-1 Old Trafford, goli la kwanza alifunga Antony. No, 3-1.
3-1.
Goli la kwanza alifunga Antony Mbrazil, pasi kutoka kwa Marcus Rashford.
Sahihi.
Kabla ya goli lile kuna goli lilikataliwa la Arsenal ambalo lilionekana kuna viashiria vya foul. Arsenal viungo wao walimchezea yule Mdenmark wa Manchester midfield mzee yule aliumiaga Eriksen.
Eriksen.
Ikapewa pasi sijui ilienda kwa Smith Rowe sijui nani akafunga, likakataliwa lile goli. Kama nakumbuka ilikuwa ni huyu captain wao wa Arsenal.
Martin Odegaard.
Yes, likakataliwa lile goli kwa sababu before kupasiwa Odegaard kulitokea foul alichezewa Eriksen.
Yes.
Kwa hiyo ilirudiwa build up kabla ya goli.
Sahihi.
Kwa hiyo likakataliwa. Lakini goli la alofunga Antony alichezewa foul Bruno Fernandes, aliangushwa, lakini kwa sababu alifaulu mpira kumfikishia Rashford, ikaonekana ni advantage kwamba ukiwanyima nafasi ya kufunga wakati bado hawajadhurika ni tatizo. Kwa jana foul wa kuchezewa Simba huwezi kuiacha advantage.
Yes.
Foul wamechezewa nani?
Mchezaji.
Tabora. Wangenufaika ule mpira baada ya foul, mpira ukaenda kwa mshambuliaji wa Tabora akafunga, hapo ndio unasema advantage.
Yes.
Advantage haitokei vice versa.
Yes.
Opposite never. Kwa ile yote mawili yanaleta hizo sintofahamu kwenye issue ya kabla ya penalty na receiving ball ambayo aliifanya Ateba vinaonesha kwamba vina hiyo shida.
Kabla penalty. Yes.
So kwangu mimi ni penalty clear, lakini kabla ya penalty kulikuwa na kiashiria cha foul, na lile ni goli clear, lakini kabla ya goli receiving yake ilikuwa na viashiria vya foul kwa sababu kinyume chake alivyoguswa, angeguswa Ateba ingekuwa ni penalty na Simba wangelalamika.
Kinyume chake. Yes.
We good?
Yes.
Yes.
Na kwa kuangalia mchezo kiujumla tumeangalia hayo matukio ambayo yamefanya kuwa goal, wengine kuwa penalty, lakini kuna baadhi ya matukio kama Shomari Kapombe naye alifanywa foul na kadhalika. Kwako wewe refa wa jana unamrate vipi kwa kile ambacho amekichezesha?
Huyu refa sasa kumalizaga mechi dakika 85.
Yes.
Ni refa ambaye hastahili kwa game yenye intensity kubwa kama ile, game ya kiushindani, game ambayo ilikuwa inatoa tafsiri kwamba Tabora anaonekana anatengeneza ubora na kuimarisha moja kati ya timu ambazo zina challenge our title contenders.
Yes.
Kapiga mshindi wa ligi ya mwaka jana Yanga, kapiga pia mshindi namba 2 kwa maana ya Azam FC. Kwa hiyo ukiingiza si kwamba Simba hakustahili kushinda, naomba tafsiri ieleweke.
Yes.
Simba alikuwa wao, approach yake ya mchezo, uwezo wao wa wachezaji kutafsiri matukio, discipline yao kwa Tabora, walijua wanacheza na klabu ya aina gani. Ya Simba wameendelea kuimarika, Simba anakuwa hatari. Yes. Sasa tutoke na marefa nao wawe hizi wao, ili tu balance. Mashabiki wanajaa uwanjani, viongozi wanaleta wachezaji bora na mabenchi bora, TFF wanasimama na bodi ya ligi kwenye eneo lao, na marefa mkasimame kuonekana kweli hii ligi namba 4 kwa ubora.
Yes.
To balance. Mnamsababisha Simba ashindwe kutamba mashabiki wao kwamba wapo kileleni kwa halali kwa sababu ya makosa ya uchafu uchafu ya baadhi ya marefa yetu kwenye ligi.
Sahihi.
Me, I don't like it.
Okay.
Na niliongea hizi last week kuhusiana na marefa.
Yes.
Wanasababisha kudumaza kuonekana hizi timu zetu zina ubora wa halali. Kwa kwangu mimi sifurahii maamuzi yetu, na si mechi hii tu, kumekuwa na trend ya mwendelezo wa maamuzi mabovu. Either bodi ya ligi kakaangu Almas Kasongo na bodi yako nzima, muangalie haya mambo yanachafua ile cream ambayo tunayo mpaka sasa tumeivuna kwenye ligi yetu.
Yes.
Yes.
Brother, just in case tumalize na kwa mtazamo wako wewe, kwa sababu kila mtu amekuwa na mtazamo wake.
Masuala ya marefali imekuwa ikizungumzwa mara nyingi sana. Hata leo hii tunaongea Ramadhan Kayoko hatujui yupo wapi. Kwako wewe ukipewa nafasi, labda ushauri, nini kifanyike kwa marefali ili tupate marefali waliokuwa bora au tuondoe hichi ambacho kipo kwa hivi sasa, kila siku wanapigwa makelele?
Kwanza bodi ya ligi ikae mezani na timu nzima ya marefa na uongozi wao na utaratibu wao, wajue ni njia gani watazitumia kuweka sawa haya mambo. Cha kwanza, ziongezewe semina, warudi darasani, thamani yao pia ipande. Pengine watu wanaongea mengi, kuna issue ya pengine inakosekana professionalism.
Yes.
Kwa sababu issue ya hisia kuwa Yanga au Simba isikuzuie kufanya kazi yako kwa ufasaha. Kaa kwenye professional. Basi tutoke huko kwenye viashiria vya rushwa, wapewe fedha zao vizuri kwa wakati ya kutosha, ili kufunika hizi sintofahamu, viashiria vya rushwa na mambo ya hisia.
Yes.
Tubakieni kwenye issue ya hisia tu, tujue huyu anapenda Yanga au Simba au Azam au Tabora au Coastal Union.
Yes.
Tukae humo, tutoke kwenye viashiria vya rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki.
Sahihi.
Na FIFA wakifuatilia pamoja na CAF na nini na nini, haitaleta picha nzuri. So kwangu mimi TFF kupitia bodi ya ligi wana nafasi ya kufanya hili haraka ili tuendelee kung'ang'ania nafasi ya 4, tutafute ya 3.
Yes.
Tutashushwa. Yani watafuatilia vitu vingi, hawaangalii tu nyie kufanya vizuri kwenye alama za CAF. Wanaangalia pia na mtindo wa uendeshwaji, ile structure ya muundo wa ligi yenu pia na uendeshaji wake. Ligi inaweza ikawa na thamani lakini na uchafu mwingi, rushwa nyingi, mnabomolewa vizuri tu. Italia ilifika mbali sana.
Yes.
Lakini mpaka kina Juve wapi alishushwa mpaka madaraja.
Sahihi.
Na watu wengi tu waliondoka kwenye madaraka kwa sababu ya uchafu uchafu kama huu. Yaani ule ni uchafu. Yaani maamuzi yetu bado kwa kweli, yani mnanikosea kina rafiki yangu Elisasi, Kayoko na wengine wote, mna nafasi ya kuyarekebisha haya. Basi sio nyinyi tu, kwa hawa wanaochipukia au hawa mnaofanya nao kazi, ifanyike kitu cha ziada, elimu zitolewe, wapelekwe kwenye mafunzo, aidha wakufunzi waletwe hapa. Tunahitaji kuimarisha kwelikweli eneo la kuefficiate michezo yetu.
Yes.
Yes.
Yes, hilo ni kuhusiana na mchezo wa Tabora United dhidi ya Simba Sports Club na matukio ambayo yametokea, lakini tukahitimisha kwa kuangalia marefali nini ambacho kifanyike. JUSTINE KESSY amezungumza vizuri kweli kweli, lakini mbali na hilo kuna hili ambalo JUSTINE KESSY tunataka tuzungumze kidogo. Tunahamia kwa upande wa Young Africans. Eneo ambalo alikuwa anacheza Maxi Mpia Nzengeli wakati amepata injury, mwalimu akamtambulisha Clement Mzize. Max amerudi naye tumeona amefanya makubwa mchezo uliopita, amepewa man.